Na nadhani mmemsikiliza vizuri Mheshimiwa Diwani kwamba mradi huu utakapokamilika utawatoa katika adha ya kutumia maji mliokuwa mnayatumia ambayo anasema yana chumvi chumvi. Sasa hivi serikali imeleta mradi huu katika eneo hili ambalo chanzo chake cha maji ni kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo mradi huu utakapokuwa umekamilika, mama zangu, ile azma ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumtua mama ndoo kichwani itakamilika. Uongo kweli? Kweli. Na mradi huu ukikamilika, sio mpaka uende kwenye DP tu, unaruhusiwa kuvuta maji nyumbani kwako, maji yawe mlangoni kwako. Na kama mnavyofahamu kauli mbiu ya RUWASA, maji bombani, si ndio? RUWASA maji bombani. Kwa hiyo maji haya sio tu kwenye mabomba ya vioski, na mwananchi ataruhusiwa na yeye avute maji afike mlangoni kwake, ili ile dhana ya kumtua mama ndoo kichwani iwe imekamilika vizuri, si ndio kina mama wenzangu? Mama Samia oye! Mama Samia safi!
Sehemu ya kwanza tulijenga kwa force account, tulikamilisha mwaka 2021 ambapo ilihusisha kipande cha kutoka maji mlimani kwenye tenki kupeleka kwenye kijiji cha Masengwa na kijiji cha Ilobashi, ikawa imekamilika. Tulijenga kwa force account. Awamu ya kwanza ilijengwa na mkandarasi kwa gharama ya shilingi bilioni 4.1. Awamu ya pili ilikuwa na gharama shilingi 553. Awamu ya pili sasa, pakeji ya pili na ya tatu, ambao ndo hapa sehemu mojawapo ya mradi tumekuja. Mradi huu unajengwa na mkandarasi Mbeso Construction Company kwa gharama ya shilingi bilioni 4.75, na mradi huu utahusisha ujenzi wa matenki mawili ya kuhifadhia maji. Mojawapo ni hili hapa. Hili lina ujazo wa cubic mita 100 kwenye mnara wa mita 12. Na hapa tulipo hili tenki kwa maana ya structure limeshakamilika, bado urembo urembo, kupaka rangi na kuweka nguzo, ngazi za kuingia kwenye tenki. Na huko ndani kuna maji tayari tumeshaingiza maji kwenye tenki.
Mradi huu ulianza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mpaka sasa tumeshajenga vituo 46 ambavyo vyote vimekamilika kwa mujibu wa mkataba, na tumeshajenga matenki mawili, moja ya lita 100,000 katika kijiji cha Shinablandi kwetu tulikotoka, na tenki la pili ni hili hapa katika kijiji cha Mwamala ambalo lina ujazo wa lita 200,000. Mpaka sasa hivi mradi uko 70%, kwa maana tumeshaleta bomba kilomita 38 kati ya 72. Kwa hiyo kilomita 34 zilizobaki tunatarajia kuzileta mapema mwezi wa 4.
Kabla ya mradi huu kulikuwa na changamoto kubwa sana maji, tulikuwa tunatumia maji ya chumvi, lakini sasa hivi baada ya kukamilika huu mradi, utakapokamilika utaondoa bughudha ya kunywa maji ya chumvi.
Pata usafi, tuwe wasafi, yani haina shida yoyote, na wanakijiji wamefurahia, na mimi mwenyewe nimefurahia, angalau nimeenda mwisho yake.
Tunashukuru sana, tunamshukuru rais wetu aendelee kutuletea maendeleo wananchi wake. Asante sana.